Ambaye atakuwa anatumika katika msimu unaokuja katika eneo la ushambuliaji. Skudu ambaye ametambulishwa jana usiku ni mmoja ya mchezaji ambaye anatarajiwa kuonekana katika tamasha la Young Africans ambalo linatarajiwa kufanyika hivi karibuni, na tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja ya mchambuzi ambaye yuko pale South Africa kwenye kituo kimoja cha habari kwa ajili ya kutuelezea ni aina ya mchezaji gani huyu ambaye Young Africans wamemsajili. Young Africans wamesajili Garasha ama wamesajili mchezaji kweli kweli ambaye atakuja kuwapa manufaa wana Young Africans? Tuna hapa tumsikilize.
A winger who can also play in a number 10 to defense.
Ni winga ambaye pia anaweza kucheza kama namba 10 kuifungua ngome ya wapinzani.
He he won some couple of cups, the Nedbank Cup, which I'm sure we know as the FA Cup, all over the world.
Ameshinda baadhi ya mataji kama Nedbank ambalo ni kombe la shirikisho duniani kote akiwa na Orlando Pirates. Uimara wake ni pale anapokuwa na mpira, ni vigumu kuchukua mpira miguuni kwake kwa sababu amejaliwa ujuzi, mbinu na ana kasi kubwa sana.
When he's on the ball, it's difficult to take the ball out of him because he's so skillful. He's just someone who's got a lot of tricks, and speed, he like to cut the line, like to cut inside, just drift in, drift out.
Anapenda kukimbia, kumiliki mpira, kukata, kuingia ndani na kuambaa na mali. Kwa hiyo Yanga watarajie makubwa kutoka kwake.
So expect a lot from him.
Amepata uzoefu wa mashindano ya kimataifa kwenye ligi kuu ya PSL.
He has a lot of experience of playing in Africa. PSL, he played 17 games, he scored 2 goals.
Amefunga magoli 2 kwenye michezo 17 na amepiga pasi 5 zilizozaa magoli.
They have a lot. I think two top players. I think it will be that fight, 5 assists for Marumo Gallants and gonna bring a lot of dynamism.
Ataongeza faida ya utofauti kimbinu. Sina uhakika kwa haraka kiwango gani atazoea mazingira kwa sababu ni mazingira mapya, kwa hiyo mnapaswa kumpa muda kidogo.
I'm not so sure how quickly will settle. I think you guys, it's an environment that is new to him. You must give him a bit of time.